Karibu, haya ni matangazo ya moja kwa moja na hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania, tukikurusha moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Leo ni tarehe mosi ya mwezi Mei mwaka 2016. Kila tarehe kama hii mara nyingi hukumbukwa hasa matukio mbalimbali ya wafanyakazi yaliyokumba katika miaka mingi iliyopita, na hivyo basi shirika la kazi duniani ILO kupitisha kwamba siku hii iwe siku ya kumbukumbu, kukumbuka changamoto mbalimbali, adha mbalimbali ambazo ziliwakumba wafanyakazi katika miaka mingi hiyo iliyopita. Kwa imekuwa ni desturi kila ifikapo tarehe mosi ya mwezi Mei huwa huadhimishwa siku ya wafanyakazi, siku ya wafanyakazi May Day, ambapo wafanyakazi duniani kote huadhimisha siku hii, huandamana, husikiliza jumbe mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Lakini siku hii ina umuhimu wowote? Kuzungumzia haya na mengine mengi, nimewalika hapa vijana kutoka moja ya chuo, moja ya vyuo hapa jijini Dar es Salaam kuweza kutathmini haya zaidi katika mtazamo wao na mengine mengi. Nimemwalika Venance Kalumanga ambaye yeye ni mkuu wa jinsia kutoka chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tawi la Zanzibar. Lakini pia pamoja na Petro Magoti ambaye ni mratibu wa idara ya mambo ya nje shirikisho la vyuo vikuu nchini. Umuhimu wa May Day ni upi? Tunadhani ina umuhimu wote siku hii na umuhimu wake ni upi?
Asante sana. Kwanza kabisa maadhimisho ya Mei Mosi inawakumbusha wafanyakazi majukumu yao wanapokutana nchi nzima. Lakini jambo lingine la msingi huwa kuna zawadi zinatolewa mbalimbali, tuzo kwa wafanyakazi. Ile inaongezea motivation ya kufanya kazi, kuona kwamba mwenzangu ametambulika kitaifa tena mbele ya rais. Kwa hiyo ile inaongezea kasi wafanyakazi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini vile vile kuonyesha jinsi gani serikali yao inavyowajali, kukaa nao pamoja na kusikiliza changamoto zao, kwa sababu huwa inaandaliwa, kuna mabango, kuna ujumbe mbalimbali. Ile inamsaidia sana rais na viongozi wa husika wa nchi kutambua kwamba kwenye idara fulani au wizara fulani kuna changamoto moja mbili tatu, na serikali sasa kupitia watendaji wake wanaona jinsi gani wanaweza kukabiliana na zile changamoto zinazowakabili wafanyakazi. Yeah.
Kwa hiyo ina umuhimu.
Ina umuhimu mkubwa sana.
Kalumanga, unaweza kuongeza mawili matatu hapo kwamba umuhimu wa siku hii na hususan kwenu nyie wanataaluma, bila shaka mnafahamu zaidi haya
Ya, ndio. Ya, ni kweli kwamba siku ya Mei Mosi kama leo ni siku nzuri sana ambayo tukiachilia mbali kwamba inatoa historia ya kuleta yaliyotokea katika mifumo ya wafanyakazi, lakini zaidi ni siku ambayo inawaleta watu pamoja, na ndio maana kuna vikundi mbalimbali, kuna mambo labda ya THTU, kuna watu wengine kutoka LAU, kuna CWTs, kuna vyama vingi ambavyo vinakutana pamoja kwa ajili ya kudiscuss na kuangalia changamoto ambazo zipo na baadaye sasa kuziraise ili kusudi sasa serikali ione namna gani sasa ya kuweza kusaidia ili kuleta mlengo mmoja ambao unalenga kuleta masilahi yenye maendeleo katika taifa.
yaliyotokea.
Yeah.
Mara nyingi katika siku hii kumekuwepo na changamoto nyingi sana ambazo zinaelezwa na wafanyakazi. Mojawapo ni swala zima la malipo, mishahara duni, mazingira ya ufanyaji kazi hayaridhishi katika maeneo mbalimbali, lakini pia hata unakuta kwamba hatua kwamba wengine unakuta kwamba hawana hata mikataba ya kufanyia kazi. Sasa maadhimisho ya siku kama hii, mtu kama yule inamgusa kwa namna gani? Au bado anaendelea kujiona kwamba bado anaendelea kunyonywa, bado anaendelea kuwa katika mateso yale yale ambayo yalikuwa yanapingwa, lakini bado anatumikishwa, hana ajira, hana mkataba wowote, lakini mazingira nayo ni mtihani sana kufanyia kazi. Unadhani mtu kama huyo anaona umuhimu wowote wa siku hii ya May Day?
Yeah, kwa upande wangu nachosema kwamba ukija kwenye maslahi ya wafanyakazi, kusema ukweli, wafanyakazi wanaishi maisha magumu sana. Mazingira wanayoishi, ukichukulia swala zima la usafiri, wingi wa famili, ukiongeza na mshahara, changamoto ni kubwa sana. Kinachotakiwa sasa kifanyike kama serikali, isiishie tu kufanya maadhimisho. Watu wanakutana, wanasherekea, wanapewa t-shirt, wanapewa kofia, sio hapo. Nina imani kubwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Kwa mikakati yake na mipango aliyoipanga kwamba wafanyakazi, ukichukulia kwa mfano walimu wamekuwa na vilio zaidi ya miaka 10 nchini, mishahara yao, uhamisho, hawapewi yale marupurupu yao. Lakini vile vile tumeona kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam imefikia hadi sehemu aliyekuwa mkuu wa wilaya Paul Makonda kuwahurumia walimu, kuwatengenezea vitambulisho kuonyesha kwamba ili kuwapunguzia ugumu wa maisha. Kwa hiyo mimi ninachokishauri serikali baada ya maadhimisho haya ichukue hatua stahiki kama inavyoendana kwamba dhana ya mabadiliko ilenge kuinua kipato cha wafanyakazi, kauli mbiu. Sasa Mheshimiwa Rais anatakiwa azingatie sana weka usawa katika mishahara. Ukiangalia interval ya mishahara walimu ni tofauti na wafanyakazi wengine. Unaona mfanyakazi analipwa milioni 50 baadhi ya taasisi milioni 16, milioni 35, wakati mwalimu ambaye amemfundisha hao watu analipwa 500,000, 600,000, 700,000. Kwa kweli hamna usawa, hakuna usawa.
Hakuna usawa hapo. Sasa unasemaje Kalumanga katika eneo hili kwamba tuishie tu kuvaa t-shirt na kupewa makofia,
Ni kweli kwamba hapana, ni dhana itupeleke mbali zaidi kwamba mabadiliko ni muhimu sana, na ndio maana hata ujumbe wa leo katika hii siku ya Mei Mosi, dhana mabadiliko ilenge kuleta maslahi kwa wafanyakazi. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya kada nyingi sana katika serikali yetu, lakini pia hata katika makampuni binafsi wafanyakazi wengi wamekuwa wanaonewa, haki haipo, hela hawalipi, hamna mikataba. Sasa siku kama ya leo itoe fursa sasa kwa hawa waajiri pia kuweza kujua kwamba sasa kuna umuhimu wa kuangalia yote haya. Na
lakini wengine wanakuwa hawajulikani kwamba wanafanya hivyo,
lakini pia nashukuru kwamba si serikali ya awamu hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imekuwa inazunguka sana kwa spidi kiasi kwamba hata wewe mfanyakazi, hata kama una kampuni lako, una shirika lako umelificha mahali fulani, kuna wafanyakazi labda wamekuwa wanaonewa, wanakosa haki zao na nini, watakubaini tu, na kama watakubaini moja kwa moja utawajibishwa kwamba kuna haki sasa, kuna haja sasa ya kila mmoja kuangalia ni namna gani sasa apatiwe haki yake stahiki.
wanakubaini tu,
Tunasema kwamba kuna kuwajibika, baada ya kuwajibika zini unadai haki yako. Sasa mtu anafanya kazi masaa 8, masaa 10, hakuna chochote, analipwa labda shilingi 2000 kwa siku. Ni kitu ambacho hawezi kusustain maisha. Sasa hawezi kumudu maisha.
hawezi kumudu maisha,
Na wengine wanakuwa wanakuwepo katika, kwa mfano katika hali ya mji kama hapa Dar es Salaam, inakuwa ni vigumu sana. Sasa siku ya leo na tukijumlisha sasa na kasi iliyopo iliyoanzishwa na hii awamu ya 5, ninaamini kabisa kwamba kama yatabaki matatizo yatakuwa ni machache.
yatakuwa machache, lakini mengi yatashughulikiwa
Yatakuwa ni machache. Lakini tutakuwa tumeshafikia katika hatua fulani ambayo sasa italenga kuleta usawa mkubwa, kama ambavyo ni kauli kubwa sana ya huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Amekuwa anahurumia sana wanyonge, ambao ndio hii tunachokiongea hapa kwamba kila siku wako barabarani wanalalamika, wamefanyishwa kazi masaa mengi nini, hakuna malipo ambayo itaina yao.
na kadhalika na kadhalika.
Sasa haya mambo ni muhimu sana kuyaweka vizuri katika siku ya leo ili kusudi tuweze kujua sasa mlengo.
Tutaendelea hivi punde, lakini tuangalie kwanza katika upande wa habari za michezo na burudani.
Naam, shukrani sana.